Nachukua fursa hii kuwasalimu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mchana mwingine mzuri ambao Mungu ametujalia tuweze kusikiliza neno la Mungu. Basi tuombe ili tuweze kuendelea. Mungu wetu mtakatifu, tunakushukuru kwa nafasi na baraka ya kipekee sana ya kulisikia neno lako. Tunaomba Bwana ikupendeze kutufundisha na kutuhimiza, kwa kuwa wewe ni Mungu mwaminifu tena mtakatifu. Fanya hayo tunaomba kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Leo tutazingatia katika Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 14 fungu la 25 hadi 27. Ujumbe wetu, gharama ya kuwa mwanafunzi wa Yesu. Biblia inasema makutano mengi walipokuwa wakifuatana naye Yesu aligeuka akawaambia, kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume na wake, naam hata na nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Mtu yeyote asiyeuchukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Ndugu zangu, tunapozungumzia kuhusu gharama, haya ni malipo ambayo mtu anaweza kutoa kwa ajili ya kupata kitu fulani. Malipo taslimu au malipo yasiyoonekana, lakini yote ni gharama. Gharama ya kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo ni gharama ambayo inatupasa kulipa tukiwa Kristo chini ya jua. Jukumu la kuwa wanafunzi wa Kristo linajumuisha kutafuta, kufuata na kuishi kama vile Kristo. Hii ni nafasi muhimu, nafasi ya kipekee inayohitajika sasa na leo kwa ajili ya Wakristo, ili kesho yetu Ukristo wetu uwe tajika katika hali ya kuendelea wapata wengine wa kujiunga na Ukristo huu. Ndugu wapenzi, Kristo anawashauri wanafunzi kwamba ikiwa mtu atataka kuwa mfuasi wake, ni lazima ajikane mwenyewe, ni lazima awachukie ndugu, wazazi na wanaomzunguka ili kufaulu kuwa mwanafunzi na mwanafunzi mzuri wa Yesu Kristo. Tunapotaja hayo, tunaweza kuzingatia mambo msingi na muhimu yafuatayo, kwamba kwanza, tunapozungumzia kuhusu kuubeba msalaba, Kirumi ina maana ya kujitoa, ina maana ya kujinyenyekeza na kuwa chini ili Kristo aongezeke katika maisha yetu. Sasa hili ni la kwanza na la msingi la muhimu sana, kujitoa na kujinyenyekeza ili kuwa wanafunzi kamili wa Yesu. Ni lazima kujipeana kabisa. Hali hii ya kujipeana inalingana na Paulo anayezungumza katika Warumi 12 fungu la kwanza ya kwamba itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu inayompendeza Mungu. Kujitoa kwetu ni muhimu na msingi kwa yeyote atakayekuwa mwanafunzi. Kutoa mwili ni jambo la kipekee na la muhimu, lakini kutoa muda, mali, nguvu, watoto na vyote vinavyotuzunguka kwa ajili ya Kristo ni hali ya kujipeana kwa Bwana, ni hali ya kujipeana kwa Mungu, ni hali ya kuwa wanafunzi halisi wa Kristo Yesu. Kwa hiyo hili ni la kwanza na la muhimu sana, kwamba tujipeane kabisa, na hiyo ni nafasi muhimu ya kuendelea kulipa gharama ya kuwa wanafunzi wa Yesu. La pili ni kulipa gharama yenyewe. Sasa kulipa gharama yenyewe ina maana kuacha shughuli za kibinafsi kwa ajili ya Mungu. Wakati mwingi tuko na shughuli za kibinafsi, tuko na miradi, tuko na kazi katika wiki nzima. Usipopangilia na kuchagua kwamba muda huu nitautenga kwa ajili ya Mungu, si kwamba hukuwa na la kufanya, lakini unaacha yale ili kufanya haya ya Mungu. Hiyo ni gharama unayolipa. Sasa hili la pili la msingi na la muhimu sana, kwamba gharama tunayolipa ni kwamba mengine yangekuwa ya faida sana kwa maisha yetu ya kila siku, lakini faida hiyo tunaiachilia mbali ili kugeuka upande huu kumtumikia Mungu kwa faida ya baadaye. Hilo ni msingi na muhimu, kwamba ni lazima kuamua na kusema nitalipa gharama hiyo. Lakini tunataka tuiangalie pia kwa picha hii Kwamba ili kuwa mwanafunzi wa Kristo, kuishi kama vile Kristo, ni kusema tunalipa gharama ya kupoteza nafasi ya umaarufu mtaani, kijijini, katika majumba ya burudani na katika mtaa. Wengine wamejulikana kwa majina tajika kwa sababu ya kufanya mambo ambayo si sahihi, si sawa na Kristo. Majina haya yamekuwa tajika, lakini kupoteza nafasi hiyo ya umaarufu ya kuitwa arifu mtaani na kuwa atakayemfuata Kristo ni jambo ambalo la muhimu. Maisha ya dhambi na udunia, mambo ya kuingia katika vilabu, wengine wamekuwa na majina ambayo ni maarufu sana kule. Ili kuwa mfuasi na mwanafunzi halisi wa Kristo, ina maana kupoteza nafasi hiyo ya umaarufu wa kutajika pale, ili ujulikane katika nafasi ya kumjua Kristo. Hiyo ni gharama utakayolipa. Si rahisi kuachana na marafiki, si rahisi kuachana na watu ambao mnatembea na kukaa nao kila wakati, lakini utakapowaacha utashikana na Kristo na utapata marafiki wapya, na hapo ndipo hali hii ya kuwa mwanafunzi halisi inaingia. Ni vizuri kujua kwamba yawezekana katika mtaa ukaonekana duni, lakini ile hali ya kuonekana duni unakuwa maarufu kwa Kristo, na hii ni gharama ya kuwa mwanafunzi wa Kristo. Tatu na muhimu, ni vizuri kujua kwamba ili kuwa mwanafunzi wa Kristo na kubeba msalaba kila siku, ina maana kujipanga kwa maisha ya kiujumla ukiwa mwanafunzi. Yaani utakuwa mwanafunzi wa Kristo ukiwa nyumbani, watoto wakufahamu, wanaokaa nawe wakufahamu, uwe mtu wa kuwasamehe, uwe mtu wa kuwaelekeza, uwe mtu wa kuomba pamoja nao, hata wao wataiga mfano ule na watakuwa wanafunzi. Nafasi hiyo ni kuichukua pia kanisani, kupatikana kwa ajili ya huduma na kazi za Mungu, kupeana muda kwa ajili ya kazi za Bwana, kutoa mali zetu, kutoa nafasi kwa ajili ya kazi ya Mungu. Lakini tena kijijini ni vizuri kufahamu kwamba tutakuwa chumvi ya dunia, kwamba watu wanapotuona watamani pia kuwa wanafunzi wa Kristo. Hii ni gharama tutakayolipa. Watu wasituone kule mtaani na wakafikiri sisi ni watu wa dunia, watuone kama vile Kristo na watamani kwamba imani yao iweze kuinuka mara tena, wawe kama sisi tunavyomfuata na kumuiga Kristo. Lakini kwa nini kufanya haya yote? Kwa nini kulipa gharama? Paulo anatukumbusha katika Wakorintho wa kwanza 15:58b kwamba endeleeni kuitenda kazi ya Bwana, maana sio bure. Yaani ipo taji ya kuendelea kumtumikia Mungu, ipo taji ya kuendelea kujitoa na kulipa gharama hii. Ndugu wapenzi, nawaita kwa wito mkuu wa kulipa gharama ya kuwa wanafunzi wa Kristo, na kwamba tutakapolipa gharama ya kujitoa, ya kulipa gharama ile, ya kuendelea kuishi maisha ya kiujumla, ipo taji tutakayopata hapa duniani na kule mbinguni kwa utukufu wa jina lake. Kwa hivyo Mungu awabariki sana ndugu wapenzi, tunapojitoa kulipa gharama kwa ajili ya kuendelea kuwa wanafunzi wa Kristo. Tuombe. Mungu wetu, tunakushukuru maana Bwana unatufunza mambo msingi na muhimu kipindi hiki. Sasa tusaidie sana ili tulipe gharama hiyo na mwisho tukaifikie taji ambayo umetuwekea. Tunaomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.